Maazimio ya kikao cha Baraza la Vyama vya Siasa kilichofanyika tarehe 1 Agosti 2023. Azimio la kwanza. Baraza la Vyama vya Siasa linampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuboresha mazingira ya kufanya shughuli za kisiasa nchini, ikiwemo kuliwezesha Baraza la Vyama vya Siasa kufanya kazi zake ipasavyo kwa kuongeza bajeti ya kuendesha shughuli za baraza na serikali yake kulipatia baraza ushirikiano mkubwa sana. Azimio la pili, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa iendelee kutoa elimu kwa vyama vya siasa na umma kuhusu sheria zinazoratibu masuala ya vyama vya siasa ili kuhimiza utawala wa sheria kwa madhumuni ya kudumisha amani, utulivu na umoja wa taifa letu. Azimio la tatu, vyama vya siasa viheshimu na kufuata sheria za nchi katika kutekeleza majukumu yao, viwajibishe vinapokiuka sheria hizo. Azimio la nne, viongozi wa vyama vya siasa wajiepushe kutumia lugha za matusi, kibaguzi, udhalilishaji, upotoshaji au kubeza katika kutimiza malengo yao ya kisiasa. Badala yake wajikite kunadi sera zao kwa kujenga hoja na kutumia lugha yenye staha. Azimio la tano, vyama vya siasa viache kuendelea kutumia vikundi vya ulinzi vyenye mavazi na matendo yanayofanana na majeshi yetu nchini, kwani kufanya hivyo ni kuvunja sheria na kunahatarisha amani, utulivu na umoja wa taifa letu. Tunaona kwamba kuna baadhi ya vyama vya siasa wale walinzi wao wanavaa sare zinazofanana na majeshi yetu hapa nchini. Kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya msajili wa vyama vya siasa. Azimio la sita, Baraza la Vyama vya Siasa tunashauri taasisi za dini zijikite kutekeleza majukumu yao kadiri ya sheria za nchi na kujiepusha kutumia majukwaa ya kisiasa au nyumba za ibada kunadi sera za chama cha siasa. Azimio la saba, mamlaka za kiserikali zinazosimamia sheria mbalimbali za masuala ya kisiasa ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, msajili wa asasi za kiraia, tume ya uchaguzi na jeshi la polisi ziendelee kusimamia sheria kwa umadhubuti ili kuweka mazingira ya amani na utulivu na umoja wa taifa letu. Azimio la namba 8, maboresho ya sheria ya vyama vya siasa na uchaguzi yafanywe mapema iwezekanavyo ili kukabiliana na upungufu wa kisheria uliopo na changamoto zinazojitokeza katika kukuza demokrasia ya vyama vingi hapa nchini. Azimio namba 9, wizara inayohusika na masuala ya uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam iandae kikao na wajumbe wa Baraza la Vyama vya Siasa ili kuwapa fursa wajumbe wa baraza uelewa kuhusu uwekezaji katika bandari yetu. Kwa hivyo hizi ni nasaha za kamati ya uongozi na haya maazimio ni ya Baraza la Vyama vya Siasa yaliyotolewa tarehe 1 Agosti 2023.